Naitwa Engineer Sajile John, mkuu wa kanda, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Kampeni ya kuwafikia watoa huduma wa bidhaa na huduma za mawasiliano ni kampeni endelevu. Kama Mamlaka ya Mawasiliano, wasimamizi wa sekta ya mawasiliano, ambao tunahakikisha kwamba watoa huduma za mawasiliano wanatoa huduma kwa ubora unaotakiwa, lakini wanakidhi pia matakwa ya kisheria na kikanuni. Lakini watumiaji ambao ndio watumiaji wa msingi wa huduma na bidhaa za mawasiliano ni sehemu muhimu sana ya udhibiti. Sehemu muhimu kuhakikisha kwamba huduma wanazozipata zinakidhi matarajio yao, lakini kuhakikisha kwamba changamoto na malalamiko wanayokutana nayo basi yanashughulikiwa kwa haraka, na hivyo kufanya sekta ya mawasiliano kutimiza wajibu wake wa kujenga ustawi wa taifa letu la Tanzania. Kwa mkoa wa Ruvuma tumekutana na makundi mbalimbali katika jamii, lakini wakiwepo wafanyakazi wa serikali halmashauri ya Namtumbo, lakini pia tumekutana na wananchi Namtumbo kwenye eneo la stendi ya Namtumbo. Kwa Songea mjini tukakutana pia na makundi ya vijana wajasiriamali, vijana wanaofanya shughuli mbalimbali, lakini vijana wanafunzi pia. Na tumeendelea pia na kampeni ya kupita mtaa kwa mtaa, mtaa kwa mtaa, kuendelea kuelimisha watumiaji wa mawasiliano juu ya haki yao wanapotumia huduma na bidhaa za mawasiliano, lakini juu ya wajibu wao kwenye sekta hii. Tukitambua ya kwamba huduma na bidhaa za mawasiliano ambazo zimesambaa kila sehemu ya nchi, ikiwepo maeneo ya vijijini, lakini zinazotumiwa na watumiaji hawa kwenye shughuli mbalimbali wanazozifanya. Kuendelea kukumbushana ya kwamba ni wajibu wa kila mmoja kutumia fursa hizi za kimawasiliano kwa maendeleo yake binafsi, kuboresha utendaji wa shughuli anayoifanya, na mwisho wa siku kwa kufanya hivyo basi kujiletea mwenyewe maendeleo. Lakini pia tulikuwa na semina leo kwa walemavu, wanachama wa CHAWATA mkoa wa Ruvuma, hususan manispaa ya Songea, na kama makundi maalum, na sisi kama mamlaka ya mawasiliano tunajielekeza kuhakikisha watumiaji wa mawasiliano wa makundi mbalimbali yakiwepo makundi maalum wanapata huduma zilizo bora, lakini changamoto na matarajio yao changamoto zinatatuliwa, lakini mahitaji yao yanatimizwa ili waridhishwe na huduma zinazopatikana kwenye sekta ya mawasiliano. Nashukuru kupitia semina hii tumeweza kufanikisha hilo, kuwapa taarifa nyingi za msingi juu ya huduma na bidhaa wanazozipata, lakini pia tahadhari ya namna ya kujikinga na matendo ya kihalifu ambayo yanafanyika pia kwenye mitandao.